Niambie udugu wangu. Ah, udugu wangu, hapana. Sijakususa. Nitakuja, nitakuja. Ni kweli unakujaga kwangu, ila na mimi pia najipanga kuja. Ndiyo, wikendi ijayo mimi nitajipanga nitakuja.
Mama.
Ai, wao. Karibu.
Asante mama.
Ngoja niongee na mwanangu hapa afu nitakupigia tena. Nitakurudia. Samia.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mama?
Sijambo.
Wazima mkwe wangu wa jambo.
Hajambo, anakusalimia.
Ah, umenikuta hapa nilikuwa nataka nitoke. Mbona hujanipigia simu kama unakuja?
Jamani mama. Sasa jamani mama, nakuja nyumbani kwetu kweli napiga simu ya kazi gani?
Sasa ungenikosa.
Mama bwana, mambo gani bwana? Mama, mimi nimekuja nikuone leo, nimekumisi, nipige story na wewe afu na tunaondoka. Aso kweli bana.
Yaani na safari ya muhimu. Basi labda unaweza ukabaki ukapika ukala.
Ah, siwezi baki peke yangu. Wewe nyumba yote nibaki peke yangu. Ah, hapana. Basi kama ni ya muhimu unaweza tu tukaenda, afu nitakuja siku nyingine.
Sawa, hamna shida. Baby.
Yeah.
Wow.
Samia. Wow. Na ametoa kidogo, anaambia kwamba anakuja kwako kusalimia. Mko naye?
Alikuja lakini aliniambia kwamba anatangulia. Basi baby, kama hajafika
Sasa akirudi,
kwa muda nilomwacha hawezi kufika sasa hivi.
sio wewe, mtu mwingine.
Twende basi baby.
Akija
Kidogo tu.
atatufuma ujue.
Asante. Mwanangu anafaidi sana.
Kivipi?
Sio kwa utamu, baby wewe ni mtamu.
Jamani, usinisifu hivyo.
Hapana, kwa maua yako baby.
Serious. Kweli. Umetosheka? Bado. Sasa nikwambie kitu. Sawa. Twende sebuleni kwa sababu muda wowote Samia atatufuma hapa. Sikiliza, Samia yupo mbali.
Hapana baby, ni moja tu tena. Kidogo kimoja tu.
Jamani. Sikiliza, tunafanya haraka haraka, si ndio? Sawa. Nadhani umeshiba sana, umetosheka, si ndio?
Asante baby.
Sina deni lakini.
Bado lakini sijaridhika.
Kweli? Kivipi jamani?
Sasa baby haraka haraka hivyo.
Mazingira sio sahihi unajua.
Ni kweli lakini faster tu. At least sasa zingekuwa mbili tu.
So, ukifika nyumbani usisite kunipigia simu.
Siku nitakusuka.
Nipendeze?
Sawa.
Ah, okay.
Mama.
Samia.
Mama, kumbe ulikuwa unakuja hadi huko?
Sikuwa na ratiba ya kuja huko. Ila sasa nilipokuwa naenda kwa shoga yangu nimepita hapo. Nikasema ngoja nilipitie. Kumbe na wewe ndo unafika.
Ndo nafika mimi muda wote nilikuwa hata sijafika, nilikuwa njiani.
Wewe naye unajizungushaga muda wote huo.
So mama jamani, nikutana na marafiki zangu pale, mara kusalimie, mara kupiche story, mara kupe umbea, si unajua tena njiani. Na marafiki wenyewe ni wengi hatari.
Ni kweli.
Haya basi ngoja niwache nikakuchukulie kinywaji.
Baby.
Odi.
Ah, mrembo.
Mambo.
Safi, mambo vipi?
Poa, naomba take away ya baridi.
Haya, baridi hamna. Nimetoka kuweka sasa hivi, zote za moto.
Basi nipe hiyo ya moto.
Ah, poa, manake na baridi kivile.
Sikiliza kwanza.
Vipi?
Ujue Samia yule ni kati ya wanawake wazuri sana hapa mtaani. Hivi unalijua hilo? Na nakuelewa kishenzi. Hangaika sana na wewe, naumiza kichwa sana, nitakupataje mtoto mzuri. Unielewe, tulia, mimi nitie hela hapa, ung'ae mtoto.
Nimeogopa. Mbona kama kimbunga.
Jamani. Utaomba tena.
Ah. Mimi nachoka. Mimi sichoki baby, labda wewe kama unachoka.
Hivyo kaka, unachokiongea nakisikia kweli?
Sasa kwani wewe unielewi?
Wewe si mume wa mtu wewe. Na mimi hapa uelewi kama mimi ni mke wa mtu au unajizima data.
Sikiliza. Yaani kuwa mimi mume wa mtu, wewe kuwa mke wa mtu, hiyo sio tatizo. Umeelewa? Kutokana vipi? Yule mume wako mwenyewe una uhakika gani kama amebaki na wewe tu peke yake? Tunamuona anaruka na mademu kibao mtaani. Sasa mpaka tuseme. Sio wengine tuna tabia za kimbea. Ila nikwambie tu usijidanganye kama uko peke yako. Kwa hiyo wewe tulia na mimi hapa, unabaki na mume wako, kila kitu uko fresh. Kwani nani atamwambia? Ili mradi mambo yako yanaenda fresh yani.
Hayo ndo maneno yenu. Nataka tu watu waachike na simwachi ng'oo. Ananiheshimu na mheshimu na hawezi kunichiti na muamini 100%. Mwanaume mzima umalaya tu kuoga.
Haya, tulia mtoto,
Samia,
Be mama.
mlinde mumeo. So unaenda dukani huko unachelewa masaa 100. Angalia chombo.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Bongo ya wadangaji wengi, shauri yako mali ya mumeo mzuri mbona.
Sawa mama. Haya mume wangu, ngoja basi mimi nimsindikize mama.
Bye.
Umerudi? Umesindikiza mama?
Tena nishamsindikiza mume wangu.
Kweli. Umefurahi kumwona mama eh?
Mume wangu ila ndevu zimekuwa.
Nataka nisipake bleach nyeusi.
Ah. Sababu hichi tena nini jamani?
Nitapendeza.
Hivyo hivyo bana, utaharibu. Mimi hapa nimekumisi lakini.
Kweli. Sasa mke wangu usijali hapa, nataka nitoke kidogo. Usinune basi, unakuwa kiwewe kinune, hebu nikisi kwanza. Usilie sawa. Nafika bandarini hapa. Narudi muda si mrefu.
Mimi nakwambia nimekumisi, ukanigeta kimoja bibi wangu afu unaondoka tena.
No, usijali. Nimepiga simu na Frank akasema kwamba nenda bandarini kuna mzigo umefika. Ni kwa maslahi yako na yangu, sawa? Hebu nikisi kwanza mwana, sikasirike, usinune, mwanamke mzuri. No. Kwa hiyo nisije nakuja, sawa eh? Sitochelewa.
Unachukua muda gani?
Nipe dakika 15 tu.
15.
Yes, chelewa. Mbona chache?
Sio lako uzidishe na hesabu hapa.
Sawa.
Niko na simu.
Usijali. Nakuja, usinune bwana.
Ah, poa.
Kuna kwa kibaya. Nakuja.
Sawa baby.
W2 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 da pre, eh?
Dapre. Dapre tu. Dapre, pre.
Pre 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 da pre. Ah,
Tunarudi kwenye frame tena je?
Hapo baki hapo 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 dialogue.
Usi nini?
Hapo baki hapo.
Ah, sawa.
Take dialogue. Tena ongea na mamako.
Watu waongee, okay?
Ongea na mamako. Basi uko na uchu kweli kweli.
Wewe hatari. Jamani, Mungu tu nisaidie bwana.
Ah, basi nini sasa? Ilikuwa imeshaenda jamani. Ilikuwa.